Alphonse Makokha Makacha.
Ndio.
Itikia ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Na Tatiana Michelle.
Yes, ma'am.
Wewe.
Wewe sema ndio mheshimiwa.
Wewe.
Yuko tu sawa, kwani akisema hivyo ni wewe naambia.
Na wacha kiburi.
Si alikuwa anaambia mheshimiwa?
Wewe mzee, wewe mzee.
Kwani si alikuwa amekuona anje?
Mzee wacha kiburi yako bwana.
Mimi ni mama.
Sorry, sorry mheshimiwa, sawa mheshimiwa.
Basi kaa kimya na usimame wima.
Sina wewe, si najua pia mimi nini, I'm driving. I'm driving mheshimiwa.
Hapo ulipo umesimama, sikukwambia unapeleka gari.
Si gari, we you don't understand me.
Ni nini?
I'm driving nini backwards. Backwards mheshimiwa.
Si uongee Kiswahili ambayo unaelewa zaidi.
Okay, ninaendesha naumwa na tumbo.
Oh, kuendesha ya tumbo. Na si ungesema tu hivyo, sio kusema unaendesha backwards.
Ya tumbo mheshimiwa.
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
Nakataa. Kuna kazi ingine.
Wewe.
Usinipigie kelele.
Okay, nakataa.
Mashahidi wako tayari?
Sawa.
Ndio mheshimiwa, uko tayari?
Waite mmoja mmoja.
Majina yako kamili?
Margaret Nyamboke.
Margaret Nyamboke.
Ndio.
Wewe ni wa Senegal?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Utainua hicho. Unatia maneno nyuma yangu. Mimi Margaret Nyamboke.
Mimi Margaret Nyamboke naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu.
Kweli mtupu.
Asante sana.
Bi Margaret Nyaboke.
Naam.
Eleze mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Naishi upande wa Banana, nafanya kwa Junction Resort kama waiter.
Umekuwa ukifanya kazi kwa muda gani?
Mwaka sasa unaelekea kuisha.
Tueleze unachofahamu kile kilifanyika tarehe 6 mwezi uliopita.
Hiyo siku nilikuwa on duty pale kwa hoteli. Tukapata customer wetu, a regular customer. Akifika tu kwa mlango kila mtu utaka kumserve kwa sababu yes, pia upeana tips ndio maana.
Ni mtu ambaye mmezoeana pale. Endelea.
Yeah, so tukiwa pale akaingia, nikakuja nikamserve, akaitisha chakula na vinywaji, nikamserve. So kidogo after like 10 minutes kukaingia wasichana wawili na mwanaume mwingine ambaye ako na dread, rasta.
Endelea.
So nikiwa pale kabla sijawahudumia nikaona msichana mmoja akaamka akaenda kwa ule mzee. Ule mzee alikuja wa kwanza. Anamshika kipara, anamtengeneza koti, wanacheka.
Huyu ni
So wakiwa pale wanaongea, anarudi tena kwa wale marafiki zake, mwanaume na msichana wanaongea kidogo. So ndo wakaitisha menu. Nikawapelekea, akasema letewe kuku, vinywaji, ugali, chakula mingi. Nikawaserve. Bado huu msichana akatoka kwa hawa wawili, akakuja kwa huu mzee. Wakakaa hapo pia yeye akaigiza chakula.
So ni kama walikuwa wanajuana pia hao.
Ni kama walijuana kwa sababu baadaye alikuwa amemuita huu msichana date. So nilimpelekea bili yake na ule msichana alikuwa amekaa pale, huyo mbaba ako na rasta. Ndio akaniambia, hapana, si mimi nafaa kulipa hii bill.
Baadaye
Akaniambia ni nani? Ni ule baba alikuwa hapo amekaa hapo na ule msichana, lakini huyo baba alikuwa ameondoka.
alikuwa ameondoka.
Ndio nikamwambia huyu baba hakunituma kwenu, nyinyi ndio mmeagiza chakula ndio maana nawapea bill.
Na yule alikuwa amelipa tu bili yake na yule
Na ya ule msichana alikuwa amekaa hapo na yeye.
baadaye ukishampea ile bili hao wengine.
Nikaona hatuelewani, nikaita bouncer. Akakuja akijaribu kuongea, akamwambia hapana, si mimi nafaa kulipa bill, akamgonga na kiti. Wakijaribu kumshika akamvuta, wakagonga ile meza ikaangusha sahani, vikombe, glass, chupa za pombe zikavunjika.
Baada ya ile rabsha mchukua hatua gani?
Tuliona imekuwa serious sana ndo tukaita polisi.
Unaweza tambua hao watu ambao waleta rabsha na pia kukosa kulipa bili kwenye hii koti, unaweza watambua?
Yes. Ndio ndo yule pale Makokha na Tatiana.
Mheshimiwa, unaweza kuwatambua?
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe, nilikuja na nani?
Ulikuja wewe, msichana mwingine na huyu mwanaume.
Nilikuita nikakwambia niko nao.
Hapana, lakini vile mlikuwa mnaongea mkicheka, ninaonekana mnajuana.
Na nikuulize, chakula yangu ililipwa ama haikulipwa?
Yako ililipwa.
Sasa nikiambia hii koti, juu ulishinda ukiongea na mdadizi wangu unamtaka, nadanganya?
Excuse me? Nataka nani?
Mdadizi wangu.
Huyo mzee tunaheshimiana, ni kama baba kwangu.
Zidadi.
Siwezi mfanya akuwe mpenzi wangu.
Na mbona ulikuwa unashinda hapo ukichekacheka na yeye? Kila saa unamletea bill, unamuuliza anataka nini, anataka nini, anakwambia hataki.
Lazima nihudumie customer wangu kwa heshima.
Mimi sikuwa customer nihudumie.
Nilikuhudumia vile ningeweza.
Mshtakiwa wa pili, una swali? We.
Oh, ndio, mheshimiwa.
Unalala na umesimama.
Hapana. Nilikuwa tu na nawaza mheshimiwa.
Una swali kwa ushahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Umesema wewe ni white rest.
Waitress.
Waitress.
Yes.
Basi nakuuliza namna hivi. Mimi wakati ulituona hapo ndani tulikuja kuitisha chakula.
Ndio, mliitisha menu mkaangalia, ndo mkaagiza chakula.
Very good. Very good. Na wakati wewe nilikwambia uniletee chakula ile mimi nilikuwa nataka inaitwa Lasting Furnace and Giving Sand, ukakosa kuniletea hiyo chakula.
Ati gani?
Hiyo chakula inaitwa Laughing Skin Kafasn States.
Ati last giving and giving thanks.
Hiyo imechanganywa na bacons pamoja na nyanya mheshimiwa. Ndio hakuniletea. Na niletea pia nilipe kitu hakuna.
Lakini chakula ulikula.
Sikukula mheshimiwa.
Kile kitu nilikula kuku tu peke yake, mheshimiwa.
Na kuku si chakula.
Ya kwetu ni tisa.
Hiyo kuku
Pande yetu ni tisati, mheshimiwa, hiyo.
ndio nakuuliza, hiyo kuku wewe ndio ulikuwa umeleta upikiwe ama ni ya hapo hotelini?
Ni hapo kwa hoteli, mheshimiwa.
Na kwa nini usilipe?
Si nililipa, mheshimiwa, sikulipa.
Sasa unauliza nani?
Si nilimwambia patie huo mzee ambaye alikuwa ametuambia tukuje hapo alipe hiyo bili, mheshimiwa. Anatuletea bili ambayo si yetu.
Huyo mzee yeye ndiye alikuwa amewaambia mmuje hapo.
Huyu ndiye alikuja na yeye, mheshimiwa, na huyu akaniita, mheshimiwa.
Kwa hivyo huyu ndiye aliwaita, si huyo mzee alikuwa. Wewe unajuana na huyo mzee?
Simjui hata sitawahi muone, mheshimiwa.
Na sasa utaendaje mahali hujui mtu na uanze kula alafu seme bili apelekewe?
Mheshimiwa, ukiitwa si utaitika, si ndio mheshimiwa?
Siwezi itika mtu simjui. Umemaliza maswali ama swali kwa huyu?
Sina swali lingine kwake basi. Sina swali lingine kwake.
Hana maswali.
Hauna swali.
Sina swali lingine kwake.
Tuendelee, ita shahidi mwingine.
Sina
Shahidi wa pili, afisa wa polisi.
Wewe ukiitwa tu hata ukiambiwa twende kule mtoni uende ukachinjwe utaenda tu. Juu umesikia ni kula.
Unajua inasemekana hata sina kuna kuanga na ile wimbo inasema ukiitwa taitika.
Afisa wa polisi harakisha.
Sasa hiyo utakataje kuenda mheshimiwa hata kama ni wewe?
Mimi Bangile Ali Barwako anaapa
Nani amekuuliza? Nani amekuuliza?
ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya kote ni ukweli, ukweli mtupu.
Bagili Albert wako, nini kilifanyika? Nini kwa uchunguzi wenu mpata nini?
Sisi alipata simu. Tukaambiwa iko watu wanazua vurugu katika Junction Lounge Hotel. Iko mzee alikuwa amekula lakini akitishwa bill anasema mzee mwingine ndiye anafaa kulipa. Kuchunguza ikapata iko mzee alikuwa ameita date ndio. Lakini hii date alikuja na watu wenzake, alikuwa amekuja na watu wengine wawili.
Ndio.
Sasa hao walikula wakifikiria mzee atagharamia hii bili yote. Yeye akagharamia yake na ya msichana.
Mliweza kuona ile bill?
Ndio.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa 15,672.
And 72. Hiyo ndio exhibit ambayo tuko hapa, na pia kuna inasemekana kuwa
Alikuwa amechukua tishu ndani ya choo ameweka kwa mifuko. Yaani ni mtu hajawahi kanyaga hapo.
Nani huyo?
Huyu mzee mwenye rasta Bwana Makhoa.
mheshimiwa, ndio hii ndio receipt tunaweza tumia kama exhibit, na kuna hapa bakishia tissue ambayo pia
Ala? Ala?
Yaani unaiba mpaka tishu, surely.
ilipatikana.
Ile tulikuwa tumeilipia mheshimiwa kwa chakula.
Mulilipia wapi? Ilikuwa imeletwa na chakula.
Mheshimiwa, ndio ukimaliza uende direct mheshimiwa, kwa nini kwa msalani mheshimiwa?
Mzee, hata si ni aibu kuiba tishu hii na imetumika, unaiba ya nini?
Na ndio tulisema ni
Tuendelee.
Baada ya uchunguzi wenu na kila kitu, kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Ilibidi tuwashike sababu bili ya hoteli lazima ilipwe. Na hao tayari walishakula. Huwezi enda bahali ya mtu wewe anakula tu vile anataka lakini huwezi lipa.
Unaweza kutambua kwenye koti?
Ndio ya hapa Tatihana na Makhoa.
Anyala tu mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Mshtaki wa kwanza una swali?
Nina swali.
Uliza.
Uliniona nikiingia?
Siku kwa ukiingia
Na hizo vitu zilivunjwa, uliniona nikivunja?
nilipata mkiendelea na vita mimi alipata mkivunja.
Mshtakiwa wa pili una swali?
niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi inspector. Nakuuliza namna hivi.
Oh, si inspector.
Mimi hapana inspector bado.
Ni nani?
Kopro.
Koplo. Wewe ukialikwa mahali unaweza kataa kwenda?
Hapana.
Very good. Na nakuuliza namna hivi. Wewe uko na nini mkahawa yoyote ya kuuza chakula?
Hapana mimi sina.
Hakuna, si ndio? Kuna mahali nilikuuzia chakula?
Wewe kwani wewe ni waiter? Hapana.
Nakuuliza hakuna, si ndio?
Hapana.
So kielele ni ya nini umeleta hapa?
Kelele. Kelele wewe anaenda ndani ya hoteli ya mtu anaagiza chakula anakula alafu ukitishwa bill, mimi akikuja kusuluhisha wewe anaita mimi kelele.
Wewe nakuuliza wewe nilikuitisha chakula.
Ukaitishwa bill wewe hakulipa. Hukuitisha mimi.
Very good, so walk out.
Jamani.
Sasa
Kwa hiyo si kazi yako hiyo.
Yes, hiyo ndio point. Eh? Nini?
Si kazi yako kuambia watu.
umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali mheshimiwa.
Kuna shahidi mwingine?
Get out.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa mwisho?
Wewe wacha kuamrisha watu hapo.
Lakini si waste my time namna hivi. Never again to waste my time.
Majina yako kamili.
Gideon Ondieki Nyuka Kwota Olobama ni Gidi.
Wewe ni wa gani?
Mimi Mkristo.
Umesema wewe ni Mkristo.
Ah, okay.
Inua hiyo juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyuka Kwota na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Yes, ndio. Ah, mimi ni mwanabiashara na ujaribu tuharakishe hii maneno.
Sawa sawa, tuambie wewe.
On my way to Vasa, Naivasha.
Jibu kile tunakwambia ili tuweze kupoteza wakati.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara. I'm in real estate.
Na unaishi wapi?
Unajua niko na boma nne. Iko Karen, iko Runda, iko Kileleshwa na iko Ruai. Kwa ile bibi kidogo.
Sasa wewe unapatikana wapi? Kama leo hii.
Leo nimetoka Kile.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi uliopita.
Yeah. Ndio. Hii kesi Ilifanyika namna hii. Mimi uingia ambeva online. So niliingia tu kwa FB. Kuingia FB nikaona mrembo.
FB hiyo ni Facebook. Endelea.
Niliingia huko nikapata msichana anaitwa Tatiana Michelle. Michelle as in Michelle Obama. Sasa hii msichana nikaslide kwa DM.
Wewe unaweza kutoa ushahidi tuelewe.
Nikueleza naeleza nikaingia DM.
Sasa wewe mwenyewe unajifurahisha, unacheka.
Ndio hiyo nakwambia nikaslide DM. Hiyo ni direct message.
Endelea.
Nini nikamwandikia ka message, akajibu. Tukaanza kuelewana, tunaongea. Dakika mwisho akaniambia nitume fare.
Endelea.
Nikatuma fare. Unajua wengi natumia wengi.
Hiyo fare ilikuwa aende wapi?
Akuje tukutane Jackson Resort.
So baadaye nini kilifanyika? Mlienda
So msichana alikuja hakukula fare huyo. Alikuja na wasichana wengine rafiki yake sijui kuna msichana rafiki na akakuja pia na baba yake.
Bogi nini? Na baba yake.
Unasikia msichana anaenda date na baba yake. This is for the first time.
So
Eka papa.
Mm.
Eka, anamaanisha papa mkani.
wewe tulia.
Sasa si unyamaze usikize.
Tulia utasikia.
Okay.
Endelea.
So baba yao amekaa tena tai yake ni refu hata tai.
That's me. Huyo ni mimi mheshimiwa.
Wewe nyamaza.
Ameshanitaja.
Wewe wakati wako utafika.
Amenitaja.
Ameita jina lako, jina lako ni nani?
Ametaja tai mheshimiwa.
Wewe ndio una tai peke yako.
Refu mheshimiwa kwa hii dunia. Ni kweli.
Tuendelee.
Sasa mimi nilipoona namna hiyo nikashangaa. Nilikuwa nimeitisha chakula, hata hii mrembo nikaambia yeye aitishe chakula, akaitisha, tukakula, alafu mimi nikaletewa bill, nikaambia hiyo mrembo, hiyo msichana ya hapo naitwa Magi, nikaambia yeye ile bill unaniletea ni yangu na hii mrembo yangu.
Ndio baadaye.
So nilipomaliza kulipa, unajua Kanairo kuna watu wajanja, nilijifanya napiga simu. I walked out.
You walked out wewe peke yako ama na yeye?
Peke yangu.
Nini kilifanyika baadaye baba?
So baadaye ndio mimi nasikia watu walishindwa kulipa bili.
Aha. So wewe unaweza kutambua hawa watu ambao
Naweza tambua ilikuwa ni kufunza hii msichana adabu ili iwe funzo kwake na wengine wenye tabia ya kubeba baba zao wakienda date.
Hao watu wawili unaweza tambua kwenye koti yule msichana.
Ndio. Msichana ndio huyo Tatiana Michelle. Na baba yake ndio huyo.
Papa ni nani? Papa ni nani?
Mshtakiwa kwanza, una swali?
Yes, ma'am.
Uliza. Sema ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Uliza swali.
Zidadi. Hi.
Ananiita, ameniita nini?
Zidadi.
Uliharibu maneno.
Umenipeleka out mara ngapi?
Mara ya kwanza kukutana na wewe ni kwa Facebook. Mara ya pili hapo resort.
Na we mzee, na mwili yako yote hii na akili yako, unakutana na mtu kwa Facebook mara moja na unamwalika
Basi.
Hapo ndio unapata watu kwa urahisi.
na umesema una nyumba sijui ngapi.
Au ine, saa ingine unaona unapatia off.
Imagine.
Vile kale
Uliza swali.
Nikuulize, bili yangu ulilipa ama hukulipa?
ya nililipa.
Na nikieleza hii koti, unaniruka saa hizi ndio uchukue huyo waitress, nadanganya?
Ndio. Asisi kakoroka hata saa hii in case ukitoka nitafute. We shall actually continue.
Unaona mheshimiwa, huyu ni hata nitafuta.
Oh,
Na wewe mshtakiwa pili una swali?
yeah.
Uliza.
Zidadi.
Wewe.
Nakuuliza.
Wewe. Sasa wewe ukishamuita huyu Zidadi na huyu msichana amuite Zidadi na anaitwa Ondiek, si ndio unaitwa Ondiek?
Naitwa ndio kinyoka kuata.
Oh, unaita Ondieki. Oh, Ondieki. Kwa nini unakimbia na unatoka mbio na wewe vile ni tajiri unakataa kulipia watu pili na wewe ndio uliwaita?
Hakuna pale nilikuwa nimekualika mzee, na kwa hivyo nililipa bili yangu na yule nilikuwa nimealika ni Michelle.
Okay.
Yes.
Nauliza namna hivi. Mimi na huyo msichana ambaye tulikuwa naye kando nasema na tulikula, ni nani alitoa uamri tukule na ndio ulipe?
Hakuna mtu alitoa, sikutoa amri, na hata nyi wenyewe mliamua tu wenyewe kujiitishia chakula, na ukiitisha chakula unalipa.
Okay. Huyo white anaitwa waiter ama ni waitress.
Waitress.
Yeah.
Waitress si alikuja kukuambia wewe ndio umetuambia tukule utalipa kwa hiyo pili. Kwa nini hukumuuliza?
Hakuna wakati ambao alikuja kukwambia na mimi sikuwa nimeitishia chakula.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Washtakiwa.
Asante kwa wakati wako.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu kulingana na mashahidi.
Ndio.
Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa wapi.
Washtakiwa,
Ndio.
imefikia wakati wa kujitetea. Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapo mlipo, hamutaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Mtajitetea. Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi, mtaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita.
Toa kasukuma hapa kwa meno, kuna kasukuma hapo.
Sukuma gani?
Toa tu, kwani ulikula mapema namna gani hata wewe? Kuna kasukuma
Wewe
Wewe bwana, mambo yako ni nini bwana?
hapo kwa
fuata yale maneno unaambiwa. Mambo ya sukuma kwa meno wachana nayo.
Anako hapa kwa meno.
Wachana nayo.
Inakuhusu nini?
Wachana nayo.
Sawa sawa.
Ya tatu, Mnaweza amua kupakia hapa. Mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza.
Naam.
Mshtakiwa ukiwa wapi?
Hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina.
Mshtakiwa wa pili?
Sina
Nini? Una nini?
mashahidi.
Mshtakiwa ukiwa wapi?
Hapa hapa.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili?
Tatiana Michelle.
Tatiana Michelle, unaishi wapi?
Naishi Uzuri.
Unafanya kazi?
Sifanyi kazi at the moment, nimejiajiri.
Endelea kujitetea.
Sasa mimi ni ukweli niliitwa. Kuitwa huyu mimi sikumuita. Yeye alijileta, lakini niliita rafiki yangu. Mimi bili yangu nililipiwa. Actually mheshimiwa, si understand kwa nini niko hapa. Bili yangu ililipwa, yeye ndiye alikuwa na violence. Mimi sikupiga mtu. So, mimi niko innocent.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
Alphonse Makacha Tatu Makhoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Naishi hiyo amesema mheshimiwa.
Nataka kujua pale unaishi.
Pipeline mheshimiwa.
Pipeline. Unafanya kazi gani kwa ujenzi wa taifa?
Siku hizi nakaa tu mheshimiwa.
Unangojea chakula za bure?
Mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Hiyo siku mheshimiwa ilikuwa siku yangu ya it was a happy day mheshimiwa. That day mheshimiwa, huyu msichana tunachuana kutoka kitambo mheshimiwa.
Hatujuani.
Nyamaza, I'm talking. Can you shut up? Can you shut up?
Hatujuani. Sema ukweli.
We kaa kimya.
Like, can you shut up? Yeah? Okay. Sasa huyu madam akanifanya nini? Akaniita akaniambia kuna mahali tunaenda kukula mheshimiwa. Mimi ni nani na tumbo yangu mheshimiwa. Akaita msichana mwingine mheshimiwa.
Mwende mkakule.
Twende tukakule. Hata kama ni wewe unaweza kataa kwenda kukula mheshimiwa na umeitwa. Mimi huyo pana miguu zangu mimi na yeye tukaenda mpaka kwa hiyo hoteli mheshimiwa, Resorts Hotel mheshimiwa. Kuku, tisati, hata kuna hiyo chakula inaitwa Hills and Town.
Yeah?
Pia hiyo waliniletea mheshimiwa.
Gani?
Ile sijawahi iona na macho.
Ati inaitwa nini?
Hills and Town.
Inaitwa Harakat.
Ay, harakati mheshimiwa. Nikakula nikakula. Then tukakaa mheshimiwa, nasikia tunaletewa pili. Na pili tulikuwa tumeambiwa huyu msichana ataambia huyo mzee afanye nini? Alipe pili. So mimi sioni kama nilikuwa na ubaya yoyote kwa sababu niliitwa.
Na sasa baada ya kuambiwa ule mzee hakulipa, mbona usitoe tu pesa mara moja ulipe?
Hey, I was bankrupt.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ndio.
Ndio mheshimiwa. Imekuwa mazoea ya watu hasa wanadada, napata ameweza kualikwa na rafiki ama kijana ambaye maybe wanapendana na yeye anabeba watu wengine. Mheshimiwa, kwa wale shahidi ambao wamekuja hapa inaonyesha kuwa hawa wawili wana kesi ya kujibu, na ningeomba mheshimiwa koti wachukulie hatua kali za kisheria kwa kuwa walienda pale wakaweza kuitisha vinywaji na kula na mwishowe wakakataa kulipa na pia wakaweza kuzusha pale rabsha. Ningeomba koti wachukulie hatua kali za kisheria ili ifunzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Washtakiwa, sheria iliyoshtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 339. Takiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kuharibu mali ya mtu mwingine. Kama hivyo mlifanya mkavunja vunja chupa, glasi mpaka viti. Koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwenu, na imewapata na hatia ya kosa hilo na imewatoza faini ya shilingi 20,000 kila mmoja wenu, na mkikosa kulipa hiyo faini mtafungwa kifungo cha miezi 6 6.
Ai, but surely. Mimi
But mimi
Na wakati mwingine mkiitwa mahali kwenda kula, mtu hutaka kujua uko na pesa kwa mfuko ama hauna, si utoke tu kwa sababu umeitiwa chakula. Hata mimi huwezi kunibebea watu uniletee.
lakini huo mzee basi atafutwe ndiye alipe hiyo.
Mmezoea vya kunyonga, vya kuchinja ndio vimewashinda.
Siku hiyo hatukuchinja mheshimiwa.
Kesi yenu imeikwisha.
Enga mheshimiwa,
Mwende
mheshimiwa, tusamehe tu.
huyo mzee basi atafutwe ndiye alipe hiyo bili mheshimiwa.
alikataa kulipa hiyo siku, leo ndio atalipa.
Pole pole.
Wewe unapeleka toka.
Mwambie nipeleke pole pole bwana.
Usinishike basi, natoka.
Nipeleke pole pole bwana.